Na hayo, askofu wa kanisa la Apostolic linalopatikana katika eneo la Kibabii, kaunti ya Bungoma, ametofautiana vikali na viongozi wengine wa makanisa nchini kuhusu hatua ambayo wamechukua ya kuikosoa serikali ya Rais William Ruto iwapo inawafeli wananchi. Stanley Waswa anadai kanisa limeanza vita na serikali badala ya kuwaombea viongozi wabadilike. Mwanahabari wetu Felix Wanjala na mengi kuhusiana na taarifa hiyo.
Rais wetu William Samoei Ruto, sisi hatuko kwa hiyo mpango kabisa ya kusema ya kwamba oh, sadaka, tunataka sadaka. Kwanza nimekutafuta kwa muda mrefu
Ni matamshi ya Askofu Stanley Waswa, kiongozi wa kanisa la Apostolic la Kibabii. Ameonyesha msimamo mkali kuhusu mchakato wa viongozi wa kidini nchini kuanza kukataa kupokea mchango kutoka kwa baadhi ya viongozi wa kisiasa.
hapa Bungoma, lakini mambo haya tunaheshimu NCCK.
Akizungumza katika mahojiano yaliyopeperushwa hewani na runinga ya Tandao, Askofu Waswa aliwashambulia vikali viongozi wa makanisa wanaojihusisha na masuala ya ukosefu wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Alidai kwamba kiongozi walio wachache katika bunge la kitaifa Junet Mohamed ana jukumu la kumshurutisha Rais William Ruto kubuni kamati maalum itakayoongoza uteuzi wa wanachama wa tume hiyo.
Kazi yetu tuko na yule wa upinzani saa hii ni nani? Na ule mbunge wa nani? Minority leader huyu ndio anastahili kwa Junet Mohamed. Junet Mohamed ndiye ameachiwa kwa kukosoa serikali. Lakini sisi kanisa kazi yetu sio kukosoa serikali. Kazi yetu ni kuleta pamoja serikali.
Kuhusu madai ya baadhi ya Wakenya kwamba serikali imefeli kutimiza ahadi ilizotoa wakati wa kampeni ya kutafuta kura ya mwaka 2022, Askofu Waswa alitoa maoni yake.
Ile swala la uongo, vile viongozi wa kanisa walisema uongo iko katika upande wa serikali kuu na rais, hata wanasema marais mwenyewe ni muongo. Unasema nini iwapo wanasema hiyo statement ya uongo na wanatoa ushahidi, wanaonyesha ushahidi ya ile uongo?
Rais si muongo na yeye hajaahidi mtu kitu. Kile kitu ambacho rais wanasema ni plan. Unajua plan na kuahidi ni kitu tofauti. Yeye wanasema mipango yetu ni afya njema, mipango yetu ni barabara. Ni wapi alisema na kufanya? Si mimi natoka Bungoma hapa. Alisimama lini akasema tutawajengea, tutafanya vile amefanya Bungoma? Hakuna mahali alikuwa amefanya na tumeona haya mambo yametendeka. Kwa hivyo hili jambo la uongo nafikiri kuna watu wanataka kulitumia tu kwa njia nyingine.
Kiongozi huyu alidai kwamba vijana wa Gen Z na baadhi ya viongozi wa kidini humkosea heshima Rais William Ruto kupitia mitandao ya kijamii na vyombo vya habari. Alisisitiza kuwa ni muhimu kwa viongozi hawa kuwa na heshima na kutafuta njia za kujenga majadiliano badala ya kujenga migawanyiko.
Pamoja kama kuna jambo si wanaongea hapo, maana tuko na channel ya kuongea. Sio kusimama kwa mitandao na kutusi rais, kumwambia rais ni muongo. Rais hajawahi kuwa muongo. Sisi ndio tumekosa njia, kwa sababu rais yeye anaweka na mipango zake ameweka kila siku. Ile manifesto yake amezungumza kila mara, tumekuwa na yeye. Sasa uongo imetokea wapi?
Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK hivi karibuni lilimshutumu Rais Ruto kwa baadhi ya sera za serikali yake, wakisema zinamkandamiza mwananchi. Hata hivyo, Askofu Waswa aliwataka viongozi wa baraza hilo kutafuta njia mwafaka ya kuanzisha mazungumzo na Rais William Ruto ili kutatua tofauti zao kwa manufaa ya taifa.
Mambo haya tunaheshimu NCCK, lakini yale mambo wanaamuka nayo si mazuri. Ndugu zangu, hii nchi inahitaji maombi yetu. Tukienda vile tunaenda namna hivyo, kila tukiamka asubuhi press conference ni kuwataka president. President ni kama driver wetu. Kazi yetu ni kupeana mwongozo kwa njia iliyo mzuri, sio ya kusimama na kusema rais ni muongo. Tuko na njia, maana nyinyi mko na nafasi, mkitaka kufika kwa rais mtafika. Mumwambie hii na hii bila kuingia kwa media na kuanza kuleta mzozo mkubwa.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.